Tumejipanga pia kuwa na ushirikiano na watu ambao watatuletea dialysis ama kusafishwa kwa damu kwa wale ambao wana magonjwa ya figo ambayo tunajua kwamba yanaweza akaletwa na mambo mengi ikiwemo pressure, na pia tuna kliniki ya pressure ambayo tunajua kwamba watu wengi sasa hivi wanapata shida ya pressure. Ila pia tunaendelea kufikiria kuwa na vyumba bora kwa ajili ya wale ambao wanaweza wakalipia ambao ni private. Kwa hiyo tuko kwenye ujenzi ambao umefika kwenye asilimia kama 85, na tunafikiri kwamba mtu ambaye analala kwenye chumba ambacho ni cha hadhi basi apewe na huduma ambayo inamstahili. Kwa hiyo hata kuboresha huduma bado tunaifikiria.
Asante sana, asante sana ndugu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV. Siku ya leo tumeweza kutoka kidogo kwenda kuweza kubarizi. Kwa hiyo tupo na mgeni wetu, tumemfuata kwake ili tuweze kuweza kuona kama kuna jambo lolote tunaweza tukazungumza naye. Kwa hiyo nitaomba nitamkaribisha ili muweze kumfahamu ni mgeni nani. Karibu sana daktari.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Furaha Kahindo, ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama, lakini ni daktari ambaye anasimamia hospitali ya Nyakahanga. Hospitali ya Nyakahanga ina ukubwa wa hospitali ya wilaya na inaendelea kufanya kazi kama hospitali ya kupokea wagonjwa ambao wameshindikana ama referral wa wilaya Karagwe na wilaya ya Kyerwa. Kwa hiyo ni hospitali ambayo inafanya kazi bega kwa bega na serikali, lakini ni hospitali ambayo inamilikiwa na Diocese ya Karagwe. Na ina vitanda karibia 200 na tunaendelea kufanya kazi kwa maana ya wagonjwa wa ndani na wagonjwa wa nje, na tunapokea referrals sababu mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na tunaendelea kuwasaidia wagonjwa hao. Lakini pia tunaendelea kupata huduma kutoka madaktari bingwa wengine wa nje ambao ni madaktari tunawaleta kutoka hospitali nyingine kubwa kubwa ikiwemo Bukoba, ikiwemo Bugando na hospitali nyingine ambazo zina madaktari bingwa kwa maana ya kila miezi mitatu kwa ajili ya kuendelea kusaidia wananchi. Huduma tunazozitoa nyingi zilizoko hapa ni kliniki za wagonjwa wa nje. Kuna wale ambao wanatumia bima. Tuna kliniki kabisa special ambayo tunaita One Stop Center ya watu wa bima. Kwa hiyo wanakaribishwa wote ambao wana bima, bima za NHIF, bima za Strategy, bima za NSSF wanakaribishwa. Tunaendelea kupokea hata bima ya ICHF ambayo pia tunaendelea kupokea na tunawahudumia. Kwa kliniki ambazo zilizopo, tuna kliniki ya macho, tuna kliniki ya miguu kifundo ambayo inafanya kazi kila Juma Alhamisi, lakini pia tuna kliniki ya meno ambayo ina daktari na vifaa ambavyo vipo vya kliniki ya meno ikiwemo hata x-ray ya meno. Kwa hiyo wote wanakaribishwa kwa ajili ya kuendelea kupata huduma. Tuna kliniki ya physiotherapy ama mazoezi ya viungo. Pia najua kwamba siku hizi watu wengi wanapata shida ya viungo. Tuna mtaalamu wa mazoezi ya viungo pia na anafanya kazi kila siku kwa ajili ya kusaidia wananchi. Kwa karibuni sana hospitali ya Nyakahanga.
Umeweza kutupitisha na kuweza kuona moja ya vitu ambavyo kiuhalisia hospitali yako inafanya kazi ambayo inaonekana ni kubwa sana. Na vile vile nasema ni kubwa kwa sababu kama ndo hospitali ambayo inapokea rufaa zote zinazotokea ndani ya wilaya ya Karagwe na pamoja na wilaya za jirani, tukizungumzia kama Kyerwa, inaonyesha kwamba ni ukubwa gani wa hospitali jinsi ambavyo ilivyo. Na pia inaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo mumeweza kujipanga kwa kuweza kuwasaidia wananchi katika kupunguza gharama za kuweza kusafiri kutoka hapa kwenda Bukoba ambako ndo hospitali ambayo ni Referral Hospital. Mmeweza pia kuwasaidia wagonjwa kutoka Kyerwa pia, kwa sababu tunajua ni gharama kubwa sana ambayo wanaenda kukutana nayo kule. Lakini kulingana na huu ukubwa wa hii hospitali ulivyo, hospitali hii ina muda gani tangu kuweza kuanzishwa?
Ina zaidi ya miaka 100. Ilianzishwa na wamishonari kutoka Ujerumani kama miaka 112 zimepita, Na baadaye ikaendelea kupanuka na sasa tunaongelea hospitali kubwa ambayo ina uzoefu. Ina uzoefu kwa maana ya madaktari ambao wanakuja kila mara, lakini pia madaktari waliopo wanapata uzoefu kutoka hospitali nyingine. Kwa hiyo ni hospitali kongwe.
Asante, asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV. Nafikiri tumeweza kusikia moja ya vitu ambavyo lazima tuweze kujivunia kama wilaya ya Karagwe. Na je, pamoja na ukubwa huu wa hiyo hospitali na huduma zote ambazo mnatoa, je, kuna sehemu yoyote ambako mnapata sapoti ndani ya wilaya ya Karagwe au pamoja na wilaya ya Kyerwa au pamoja na serikali kiujumla?
Sababu ni hospitali ambayo inaendelea kupokea rufaa na tunapata sapoti ya watumishi. Kuna watumishi ambao wanaletwa hapa kwa ajili ya kusaidia kwa kazi hizo zinazoendelea, lakini pia kuna watumishi ambao tunaita granted ambao wanaletwa kwa ajili ya kusaidia, na pia watumishi wengine ambao wanalipwa na serikali kwa maana kwamba waliajiriwa na kanisa lakini wanalipwa na serikali. Kwa hiyo tunapata support kubwa kwa watumishi, ila pia tunapata support kwa vifaa tiba na dawa kwa maana ya kupitia MSD. Kuna support pia inakuja hata kama sio mara kwa mara, lakini pia kuna support nyingine ambayo tunasema basket fund, sababu hospitali yetu pia ina kliniki ya mama na mtoto ambao tunahudumia na tunaenda vijijini kwa ajili ya kufikia wananchi. Kwa hiyo tunapata support ya basket fund pia ambayo tunaipata kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunapata support ya serikali na mahusiano yetu na wilaya, nikimaanisha daktari wa wilaya yako vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana vizuri.
Asante sana, asante sana, tumeweza kuona hilo pia. Lakini sasa hospitali saizi ina takribani miaka 100 na huduma zake tumeweza kuzisikia baadhi ya huduma ambazo tayari hospitali inazitoa. Je, ukiwa kama mganga mfawidhi na msimamizi wa hospitali ambaye pia imekuwa ni baraka, hospitali imebarikiwa kuona kwamba ina daktari bingwa tena wa magonjwa ya kina mama, ambayo kiuhalisia imelikuwa kwamba ni madaktari wachache sana wanaopatikana katika nyenzo na mazingira kama haya. Je, wewe kama daktari msimamizi una mpango upi au unafikiria kuweza kuongeza au kuboresha huduma zipi ili kuweza kuifanya hospitali yako iendelee kubaki na ukubwa na ukongwe ule ule?
Hospitali yetu tuna mipango mingi, na kati ya mipango yetu ni kuboresha huduma ili zionekane za kibingwa zaidi. Huduma za kibingwa ni maana yake tutaendelea kuwa na madaktari bingwa kwa maana ya kuwaleta, lakini pia kuwaajiri. Hiyo ni mipango tulionayo. Lakini pia sababu tunaendelea kupokea rufaa na tunaona kuna kesi nyingi ambazo zinakuja zinahitaji huduma fulani fulani. Tumejipanga pia kuwa na ushirikiano na watu ambao watatuletea dialysis ama kusafishwa kwa damu kwa wale ambao wana magonjwa ya figo ambayo tunajua kwamba yanaweza kaletwa na mambo mengi ikiwemo pressure, na pia tuna kliniki ya pressure ambayo tunajua kwamba watu wengi sasa hivi wanapata shida ya pressure, na pressure inaweza kuleteleza magonjwa ya figo. Kwa hiyo kwa kuanzia mwaka kesho tunaweza kuwa na baraka ya kuanza kujenga hiyo dialysis center ambayo inaweza ikatusaidia pia kuendelea kusaidia wananchi na hospitali ikabaki hospitali ya kuendelea kusaidia kwa maana ya referral. Ila pia tunaendelea kufikiria kuwa na vyumba bora kwa ajili ya wale ambao wanaweza wakalipia ambao ni private. Kwa hiyo tuko kwenye ujenzi ambao umefika kwenye asilimia kama 85, na tunafikiri kwamba mtu ambaye analala kwenye chumba ambacho ni cha hadhi basi apewe na huduma ambayo inamstahili. Kwa hiyo hata kuboresha huduma bado tunaifikiria. Lakini ukiangalia jiografia yetu tuko kwenye barabara kuu. Kwa hiyo tunapata ajali nyingi. Na mara nyingi tunakuta wagonjwa wengi ambao ni sisi tunawarifaa kwenda Bukoba ni wale ambao walipata ajali ya mifupa ama kichwa. Kwa hiyo tunafikiria pia kuwa na daktari bingwa wa mifupa, lakini pia sababu tuna daktari ambaye amebobea kwenye mifupa, bado tunataka kuanza kuwasaidia kuvunjika mifupa ili kabla wamuone daktari bingwa wa mifupa basi watakuwa wamesaidiwa angalau hospitalini. Kwa hiyo tuna mipango kadhaa ya kuendelea kusaidia wananchi, lakini kuendelea kuboresha huduma kwa manufaa ya wananchi hapa Karagwe.
Asante sana, asante sana daktari kwa kuwa na maono makubwa sana, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kaa na mitizamo chanya ya kiasi hicho, na hii inaonyesha kwamba haukupewa nafasi ya kuwa mganga mfawizi kwa kiholela holela, kwamba angalau watu walipima maono yako na wakaona kwamba kumbe ukipewa hospitali una uwezo wa kuwa na mwelekeo wa kuipeleka ili kwamba mtu atakayekuja kuweza kuiona baadaye aione katika ukubwa wake. Na sasa kulingana, kwa sababu ni hospitali ambayo hamubanwi katika utoaji wa huduma, ukiwa kama mganga mfawizi wa hospitali bado, je, una fikra au kuna taratibu ambazo mnazifanya za kuweza kuhakikisha labda kati ya madaktari ambao mnakuwa nao mnawatengezea ubobezi au kuwa madaktari bingwa baadhi ya maeneo kama hospitali?
Ni kweli tuna madaktari ambao sasa mmoja ameenda kusoma. Kwa hiyo kuendeleza madaktari mpango upo, isipokuwa kuna wakati tunabanwa na kifedha, lakini mpango upo. Kuna mmoja ameenda kusoma na Mungu akipenda atarudi baada ya miaka 3. Na mwingine ataenda kusoma hivyo. Tunaona mwingine amemaliza udaktari, alikuwa clinical officer, ameenda kusoma MD, kwa hiyo kwa daktari na amemaliza, yuko anafanya internship. Kwa hiyo Mungu akipenda mwakani atarudi kufanya kazi. Lakini kama nilivyosema, mpango wetu ni kuwa na madaktari bingwa. Kwa hiyo hata hawa ambao ni ma MD, ambao ni madaktari wa kawaida, tuna mpango kwamba waende kujiendeleza ili tuwaweze kurudi na kusaidia hospitali. Kama tunavyofahamu mazingira yetu ya huku kijijini, sio watu wengi kutoka mjini watakuja kufanya kazi kijijini. Kwa hiyo inatakiwa hawa wa kwetu ambao tulionao basi tuwape hamu ya kurudi ili waweze kusaidia watu kijijini, sababu kazi kweli zipo kijijini na kweli kazi zinaonekana na tunazifanya hata kwenye mama na mtoto. Kuna kazi nyingi sana ambazo tunazifanya, na mimi naamini kwamba tukisaidia watu huku chini basi tutakuwa tumewapunguzia mzigo mkubwa hospitali ya mkoa. Kwa mpango wetu ni kuendelea kuboresha na kuendelea kuwa na madaktari ambao wanajiendeleza.
Nadhani ndugu mpenzi mfuatiliaji na mtizamaji wa chaneli yetu, unaweza kusikia maneno mazuri yanayotoka kwa daktari mwanadada Dr. Furaha, kama jinsi ambavyo ameweza kuzungumzia baadhi ya vitu mbalimbali. Tunaweza kwa kwamba kuna vitu ambavyo tunamuuliza ni vigumu, lakini kwa sababu yeye ndo mwenye hospitali yake anaweza kuvijibia. Daktari, samahani, pia kumekuwa kuna woga kwamba watu kunakuwa kuna tetesi za woga kwamba changamoto zinazoweza kuwa zinawafanya wewe wakati mwingine wanaogopa kuja kwenye hospitali yako ni pamoja na gharama. Je, hili swala la gharama unalizungumziaje daktari?
Napenda niwatoe hofu kwa gharama hizo ambazo zinazungumziwa mtaani. Nafikiri wale wanaokuja kutibiwa hapa huwa wanaongea tofauti na kile walichokuwa nacho tangu mwanzo. Ukija kutibiwa hapa, labda niseme tu kwamba gharama ya Nyakahanga ni gharama ya uchangiaji, sio ile gharama ambayo tungepaswa kuweka kwa hospitali. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu kwa gharama hizo. Waje waone na wataona kwamba gharama ni za kawaida kabisa. Kwa mfano, upasuaji wa kibingwa ambao ni upasuaji mkubwa wa ninaofanya mimi haufiki hata 500,000. Kitu ambacho ni gharama ya kawaida, ukiuliza popote pale, upasuaji wa kibingwa ni 700,000 na kuendelea na huko milioni. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini sasa niongelee gharama hizi za kawaida ambazo watu wanaongelea, lakini nafikiri wanapotosha wengine. Kuna gharama ya kujifungua. Kimsingi gharama ya kujifungua ni gharama ndogo sana. Ukijifungua kawaida tunakutoza 35,000. Yaani naisema kwa ujasiri kabisa. Lakini sababu kuna huduma nyingine ambazo unapewa, kwa mfano umenunua hiki, umetumia hiki, umetumia hiki, hivyo ni vya kwako, utajua kwamba ukweli ulivinunua. Lakini gharama ya kujifungua ni 35,000 kwa leo. Gharama ya upasuaji wa mama ambayo sasa hivi tunatoza na yenyewe ni gharama ndogo, haifiki hata 100,000. Kwa hiyo kuna wakati watu wanaongelea gharama kubwa, kumbe sio. Nafikiri hata wewe ni mmojawapo wa watu ambao unawaleta hapa, wanaweza wakakupa ushahidi wa kile ninachokisema. Kwa hiyo nisipende kusema sana, ila naomba tu wafike, na mtu akiona kwamba gharama kweli imekuwa kubwa sana, basi alete malalamishi, sababu tuna masanduku ya maoni pia.
Ambao kwenye kuboresha huduma tunapenda watu watoe na maoni. Kwa hiyo ningependa watoe hata maoni ili tuweze kuboresha pale ambako hawakuridhika na huduma yetu. Lakini gharama zetu ni za kawaida mno, kawaida kabisa. Na hata nikilinganisha na hospitali nyingine za kwetu ziko chini sana. Kwa hiyo wakaribie na wapate huduma.
Mazuri na kuweza kututoa shaka na hofu katika kipengele hicho, kwa sababu kimekuwa ndio kipengele zungumzwaji sana. Watu wanazungumzia sana kuhusiana na hilo swala. Kiuhalisia naamini kabisa mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, umesikia mwenyewe, umeweza kuona namna gani daktari kiongozi anavyozungumza kwa ufanisi na kwa ufasaha kuhusiana na swala hilo. Angelikuwa ni daktari mwingine kwamba sio mfawizi, angalau ningetia shaka kidogo, lakini kasema mwenye hospitali yake. Kwa hiyo sasa na amewakaribisha kwamba hilo msihofu, kwamba gharama zinazozungumzwa mtaani sizo gharama halisia, kwamba inaweza kaa inazungumzwa wakati mwingine ni changamoto za kibiashara na nini. Vile vile niombe nikuulize daktari, hili swala hapa tumeona kwamba hospitali ambazo zilizoko ndani ya wilaya ya Karagwe ambazo zinatoa huduma kama zenu sio zaidi ya hospitali moja, ikiwemo sana sana hospitali zilizo ndani ya taasisi za kidini. Tunaona kuna hospitali zingine pia. Je, kama Nyakahanga hospitali mnapata changamoto gani kuweza kufight au kupambana na swala la kibiashara katika hospitali hizo?
Hospitali yetu ni kongwe na inaaminika, na sisi tunaendelea kutunza hiyo imani. Nikiongelea hospitali zote zilizoko hapa wilaya Karagwe, zote zinatutegemea kwa maana ya kuleta zile wale wagonjwa ambao wana matatizo makubwa. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuboresha huduma zetu ili kuendelea kuwa na imani, kuwapa imani wananchi kwa maana ya sisi kuwahudumia, sababu hospitali yetu tunaiamini kwamba ni referral hospital. Kwa hiyo hatuna shaka na wala hatupambani na mtu, ila tunaendelea kuboresha ili wananchi wenyewe waone kwamba hospitali hii bado inaweza ikatusaidia kwa zile kesi ambazo zimeshindikana huko. Hata kama walienda huko, hatuwezi kusema mtu asiende sehemu, lakini akishindikana huko bado atakuja kwetu na atapata huduma. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba huduma ziko vizuri. Karibuni.
Sema kwamba yeye hilo hata halimpi shaka na halimpi kiwewe cha kusema anaweza kuanza kuwaza na kufikiria na kutafakari kwamba ni namna gani. Yeye anaamini kabisa kwamba hospitali yake ni kongwe na inatoa huduma zilizo bora. Kwa hiyo anaamini katika ubora ule kwamba ndio bado unaendelea kumtangaza na kumweka katika mazingira ambayo ni salama na anajua zaidi. Sasa daktari, niombe niulize kitu kimoja. Ni hospitali ya taasisi na ni hospitali kongwe na ni hospitali ambayo naamini kwamba inajiendesha, sambamba na kwamba kuna michango mbalimbali inayotoka katika serikali kuu, lakini bado ni hospitali ambayo kwa asilimia nyingine kwamba yenyewe inaweza ikawa inajiendesha kwa kuweza kuangalia kwamba ni namna gani gharama zipi za uendeshaji inazikava. Je, kama hospitali huwa mna vitega uchumi vingine ambavyo hospitali mmeviweka ili kwamba kuweza kuwapunguzia gharama za uendeshaji katika hospitali yenu?
Kama nilivyosema awali kwamba tunafikiria kuwa na vyumba vya private kwa maana ya wale wagonjwa ambao wanaweza wakahitaji vyumba vizuri na kwa gharama ambayo ni kubwa kidogo. Hivyo vyumba viko kwenye ujenzi na vinaendelea vizuri. Kwa hicho ni chanzo kimojawapo cha hela ambazo tunaweza kuzipata, lakini pia tunaendelea kusimamia vizuri mapato ya hospitali kwa maana ya kuwa na mfumo mzuri wa kupokea wagonjwa kwenye mfumo na kuwahudumia kwenye mfumo ili kuweza kusimamia mapato. Tuna vyanzo kadhaa kadhaa vya mapato. Kwa mfano tuna shamba, tuna ng'ombe, tuna hivi, lakini bado tunaendelea kufikiria miradi ambayo inaweza ikatusaidia, na kwa kile ambacho tumefanya na kimetusaidia na kimesaidia pia wagonjwa ni kuwa na one stop center ya watu wa bima, ambao tunaona kwamba watu wamependa hicho kitu na wanaendelea kuja kwetu sababu ya kuwa na center moja ya kuwahudumia. Kwa wastani wa kwa siku tunaweza tukahudumia watu kama 40, 50 ambao wana bima, tukitoa wale ambao wanakuja na hela zao kesh. Kwa hiyo tumeiona kwamba ni kitu kizuri ambacho kinaweza kikatusaidia tukikiboresha zaidi, Na kinaweza kikatupa mapato zaidi, sababu hicho, yani hiyo ndo lengo letu. Ndo lengo letu la kuwa na mapato zaidi na kusaidia hospitali kwenda mbele.
Asante sana, asante sana, asante sana. Ndio maana nimesema ni daktari mwenye maono ya mbali sana. Ni daktari ambaye mwisho wa siku tunaamini baada ya miaka 5, miaka 10 mbele, hospitali hii itakuwa katika mazingira na mtizamo mwingine tofauti. Itakuwa ni hospitali ambayo itakuwa ni zaidi sasa ya hospitali ya mkoa. Hongereni sana. Na kingine nitaka kuweza kujua, au mpenzi mtazamaji anayetufuatilia katika chaneli yetu wakati huu anaweza akatamani kuweza kujua, je, taratibu zenu za kuweza kupata watumishi ambao mnawaajiri nyinyi kama nyinyi hospitali, je, kuna watumishi ambao nyinyi mnawaajiri kama hospitali?
Kama nilivyosema, hospitali hii iko chini ya Diocese ya Karagwe. Kwa watumishi tunaoajiri wako chini ya diocese. Na utaratibu ni wa kuomba. Unaandika barua, unaomba. Na baadaye kuna ile interview ambayo inaendeshwa na kanisa na tukiwemo pia, alafu anachaguliwa mtu ambaye ana sifa ya kuajiriwa. Kwa hiyo tunaajiri kwa maana hiyo.
Asante na furahi sana kuweza kusikia swala hilo, kwa sababu ni moja ya sehemu ya kuisaidia serikali kupunguza changamoto za masuala ya ajira kwa vijana wanaotoka mashuleni. Na kama tulivyosema kwamba hii ni hospitali ya diocese, inaendeshwa katika taratibu na maelekezo ya diocese. Je, kwa wakati mwingine naamini kwamba ndugu mpenzi mtizamaji anaweza akawa ana shaka kidogo kwamba kama iko chini ya diocese, kwamba mimi nikiwa kama mtumishi wa dhehebu jingine, labda mimi ni Muislamu, je, kuna wakati naweza nikapata changamoto ya kuweza kukosa ajira kwa sababu ya asili ya dini yangu nilionayo, au ni wote tunakaribishwa?
Hospitali sio sehemu ya kuanza kubagua watu. Wote wanaofanya kazi hospitalini ni wale ambao wana sifa ya kufanya kazi. Kwenye dini hatuendi sana kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, isipokuwa ikiwa umekubali kuwa hospitalini hapa, basi utaendana na maadili ya kanisa. Na kwenye mkataba wako inaandikwa kabisa kwamba hospitali hii imemilikiwa na Diocese ya Karagwe na maadili ya kanisa ni haya, ni haya, ni haya. Kwa hiyo ukikubali kuendana na maadili ya kanisa, unaruhusiwa kubaki kufanya kazi.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu ambaye kwa wakati mwingine huenda wewe dhehebu lako labda ni Muislamu, unatamani kuweza kufanya kazi katika hospitali ya Nyakahanga, usiogope kwamba daktari anatuambia kwamba dini zote zinaruhusiwa, hawana tabia ya ubaguzi kwamba wewe ni dini fulani basi haustahili kuweza kufanya kazi na sisi. Naamini hivyo ni vingi na ni vizuri ambavyo yeye ameweza kuviweka wazi, na yote hiyo ni katika kuweza kupambana na kuona kwamba changamoto za ajira kwa vijana katika serikali yetu hii inaweza kupungua, lakini sio kuisha kabisa. Kwa hiyo wewe unayeweza kuhisi kwamba unaweza ukafanya kazi katika hospitali ya Nyakahanga, hospitali unaruhusiwa kuweza kutuma maombi yako. Na kitu kingine daktari, umezungumzia swala la madaktari bingwa ambao unakuwa unafanya nao kazi na taratibu umesema kwamba huwa mna mikakati ya kufanya kazi na madaktari hao kila baada ya miezi 3 kutoka katika maeneo mengine na wanakuja kufanya hapa. Na moja ya sehemu ambayo kwa sasa tukiweza kujaribu kuangalia kwa wilaya yetu ya Karagwe, tuna changamoto sana za madaktari wa mifupa. Je, wewe ukiwa kama daktari kiongozi wa hospitali hii, unafikiria kuweza kuanzisha hiyo kliniki ya mifupa ili ikajulikana kabisa kwamba wewe katika hospitali yako una kitengo maalum cha mifupa?
Ambacho kiko njiani hivi karibuni, sababu vifaa vya mifupa kwanza viko njiani, vimeshanunuliwa, viko njiani, na tuna daktari ambaye ana uzoefu na kufanya kazi na daktari wa mifupa. Kwa hiyo hivi karibuni tutaitisha tena kliniki ama ujio wa daktari bingwa wa mifupa ili kuweza kusaidia watu, sababu vifaa vitakuwa vipo na tutaendelea kuwahudumia kila mara. Kwa hiyo kliniki ya mifupa itaanza kuanzia mwakani. Lakini pia sababu kwenye maoni huwa tunafanyia kazi maoni mengine, kuna wengine ambao wanapenda wapate ile privacy ya kujifungua. Kwa mfano anataka labda mimi ndo nimsaidie kujifungua.
Na hilo tunalifikiria kulianza mwakani kwamba tutakuwa na private sasa ya kujifungua. Ikiwa unataka kujifungua na daktari bingwa, basi tutaweka pia vile ambavyo vitahitajika na gharama yake, ili mtu akihitaji private ya kujifungua pia itakuwepo. Lakini sababu tunaongelea kuboresha hospitali kwa maana ya huduma, pia tunafikiria kuwa na zile first track. First track ni maana yake yule ambaye anafikiri kwamba ana hela yake na kupewa huduma haraka, basi na hiyo nayo itakuwepo kwa gharama fulani, kwamba ukifika tu unahudumiwa, ukifika unahudumiwa. Kwa hiyo utaratibu huo huko unawekwa vizuri, lakini tunaomba hata wananchi wauelewe utaratibu. Kwa wale ambao wameshafika hospitali kubwa kubwa wanafahamu utaratibu, lakini kuna wale ambao hawajawahi kutembea kwenda hospitali nyingine, tunahitaji kuwaelewesha taratibu. Kwa hiyo tuko tunachukua muda kuwaelewesha watu, lakini maoni ya watu tunayachukua, na naamini mwaka huu Mungu akitupa uhai tutaanza kufanyia kazi kimoja kimoja wapo. Kwa mfano cha mifupa kitafanyiwa kazi, lakini pia cha specialist delivery na chenyewe kitafanyiwa kazi. Nafikiri unakuwa umenielewa vizuri kwamba wewe una mke wako unataka azalishwe na specialist au na bingwa, basi huduma hiyo itakuwepo, na sababu tutakuwa tumemaliza vyumba vyetu ambavyo vitakuwa vizuri vya private, tutakuwa na hicho chumba kwa ajili ya watu hao. Kwa hiyo gharama zitatumika.
Taka mke wako aweze kuhangaika na kuweza kuzungushwa na kutizamwa na walio wengi, kwamba sasa huduma ile sasa ya private katika hatua ya kuweza kujifungua, Nyakahanga hospitali wameiona kwamba ni fursa, sasa wanakuja nayo. Kwa hiyo ni wakati mfupi tu, kama daktari jinsi ametuahidi hapa kwamba baada ya muda mfupi kwamba hilo swala litaweza kuwepo. Sasa daktari, kabla hatujaenda tamati ya kuweza kuitizama hospitali yetu ya Nyakahanga, je, tungependa kuweza kupata walau tujue katika hospitali yako tumeona kuna kliniki nyingi ambazo zinatolewa. Je, kliniki hizi zina ratiba zake za upatikanaji au ni mimi tu leo nikiamua kwamba nataka niende nikaonane na daktari bingwa kina magonjwa ya kina mama nampata kwa wakati wowote, au nikitaka kusema kwamba leo ni najihisi kwamba nina pressure napata huduma wakati wowote, au kuna taratibu na siku maalum ambazo zimeweza kutengwa?
Kisukari, tuna kliniki yao hapo Bima kila siku isipokuwa Jumapili. Kwa hiyo ni Jumatatu hadi Jumamosi. Kwa wagonjwa ambao wana shida ya macho tuna kliniki yao kila siku isipokuwa Jumamosi na Jumapili. Kwa miguu kifundo nimesema kwamba ni Alhamisi tu. Kwa meno ni Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa hiyo wanafanya kila siku isipokuwa Jumamosi na Jumapili. Kwa magonjwa ambayo ni magonjwa ya kina mama ama kizazi na uzazi, tuna kliniki yao kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Lakini sababu nina majukumu mengine ya uongozi, huwa ninapenda watu wapige simu ili wasije wakafika wakakuta sipo, ila ndo ratiba iliyopo nikiwepo ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo kliniki zinaendelea hivyo.
Akiwa anaweza kuzungumzia ratiba ya kliniki katika hospitali yake kwa namna jinsi alivyoweza kujipanga ili kuweza kuhakikisha kwamba wewe ndugu mteja mwenye changamoto ya kuweza kufika hapa na kurudishwa kwamba kliniki ya tatizo lako ni siku fulani. Na sasa labda tutoe nafasi moja daktari, watu ambao wanahitaji kuweza kukupata ili kwamba uweze kuwasaidia kwa changamoto mbalimbali zinazohusiana na changamoto za uzazi na mambo mengine kulingana na taaluma yako jinsi ambavyo ulivyoweza kuelezea kwamba ni daktari bingwa wa masuala ya akina mama na uzazi, unaweza ukawatajia mawasiliano yako kwamba wanaweza kukupataje?
Nina namba ambayo ni ya Airtel na namba ya Voda. Kwa hiyo nitatoa ya Voda na ya Airtel, zote nitatoa. Ya Voda ni 0767 084 362. 0767 084 362. Na kwa ya namba ya Airtel ni 0787 66 3565. 0787 66 3565. Kwa ni namba ambazo utanipata. Ikiwa nitakuwa kwenye vikao ama kwenye operation naweza nisipokee, lakini usichoke kupiga sababu Nikiwa na muda nitakupokea. Kwa sababu ninafanya operation, ninafanya na kazi nyingine, basi unaweza usipokelewe, ila usiseme hujapokelewa, ila ujue kwamba labda nina kazi ambayo imenifanya nisiweze kupokea simu. Ila pia ukifika hospitalini Nyakahanga, ukifika mapokezi, kuna mtu anaitwa niulize mimi. Yuko hapo mapokezi. Kwa hiyo ukimuona huyo niulize mimi, anajua ratiba zangu na anajua ratiba nyingi za hospitali. Kwa hiyo ukimuona anaweza akakwambia leo kuna huyu, leo kuna huyu na leo kuna huyu. Kwa hata ukifika hospitalini kupata huduma, basi jitahidi kumuona huyo niulize vizuri, hata kama ni mgeni kabisa maeneo ya hospitali, basi atakuelekeza na utapata huduma zako vizuri. Ila tunaomba watu wanaofika hospitalini watuachie maoni yao, sababu kuboresha kitu inatakiwa ukubali kupewa ukweli.
Ila tunaomba kuboresha inatakiwa ukubali kupewa ukweli.
Kwa hiyo sisi tunaomba watupe maoni yao ili tuweze kuboresha pale ambako waliona kwamba hawajaridhika.
Kwa hiyo sisi tunaomba kuboresha.
Sasa hivi tunaenda na turidhishe wateja wetu.
Sasa hivi tunaenda turidhishe wateja wetu, tunawaita wateja.
Sasa hivi tunawaita wateja, sio wagonjwa. Kwa kuwaridhisha ni pamoja na kujua kile wanachokitaka, lakini tutakijuaje?
Kwa kuwaridhisha kujua kile wanachotaka, lakini tujuaje?
Ni kupitia maoni watakayotuachia na tuweze kuyafanyia kazi.
Ni kupitia maoni na tuweze.
Management yetu imejipanga vizuri kwa ajili ya kuendelea kuboresha hivyo wanavyoviandika kila siku, na ninaomba wasichoke kuviandika sababu vinafanyiwa kazi.
Management yetu hivyo.
Na mwongozo wako mzuri wa kuonyesha kwamba ni namna gani hospitali inazidi kutoa huduma zilizo bora zaidi. Na tukiwa tunaelekea tamati, daktari, umesema kwamba hospitali yako inashirikiana vema kabisa pamoja na uongozi wa halmashauri ya wilaya Karagwe pamoja na mkoa na serikali kwa ujumla. Sasa kabla hatujaenda mbali zaidi na kufika tamati, unaweza ukazungumzia swala lolote au ukatoa shukrani za namna gani kwa viongozi wa ngazi hizo zote? Samia Suluhu Hassan kwa mapambano yake ya kuweza kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreshwa na zinakuwa bora zaidi. Na naona na wewe mwenyewe unaenda kasi, akina mama kiukweli kongole kwenu. Karibu daktari.
Mimi nipende tu kusema haya machache kwamba ninashukuru sana serikali kwa kuendelea kutushika mkono na kuendelea kuboresha huduma za afya, sababu afya sio ya hospitali moja, ni ya watu wote. Kwa hiyo kuboresha huduma za hospitali ama za vituo na vituo vya afya sehemu zote ni kitu kizuri sana. Na ninaendelea kumpongeza Mama Samia kwa kile anachokifanya kwa ajili ya watu kupata huduma zao vizuri na kwa muda. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu hata kwa DMO wetu ambaye kweli tunashirikiana bega kwa bega. Na vitu vingi tunavifanya kwa pamoja ili kuendelea kumhudumia huyu mteja. Na kuna wakati tunaweza kuwa na wagonjwa wengi, lakini tunashirikiana kwa maana ya kusaidiana hata kwenye vifaa, hata kwenye dawa na kila kitu, tuko vizuri. Kwa hiyo nipende kuomba kwamba ushirikiano huo uendelee ili kuendelea kusaidia hawa wananchi ambao wanaendelea kupata shida. Kwa kweli mimi sijaona shida kubwa kwenye ushirikiano na ninaomba iendelee hivyo ili tuweze kuendelea kuwasaidia wananchi.
Nyakahanga hospitali, daktari mfawidhi ameweza kuizungumzia vizuri kabisa, na vile vile ameweza kusisitiza kwamba anaomba wagonjwa wote au wateja wote ambao tunaifikia hospitali ya Nyakahanga kwamba tuwe tayari kuweza kutoa maoni ili kwamba na yeye aweze kuyabeba yale yampe mwongozo katika kuweza kuhakikisha kwamba ni namna gani anavyoweza kuja kuboresha huduma katika hospitali hii, na ili kuweza kufanikisha mwisho wa siku mwananchi unayepata huduma na hospitali hii ukapata huduma safi na ukalizika kabisa. Asante sana, niseme kwamba nawashukuru sana, na kabla hatujafunga, daktari, unaweza ukatoa neno lolote la shukrani kwa watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu kabla hatujaenda kufunga kipindi.
Mtangazaji, kwanza ni kushukuru wewe kwa maana ya kutufikiria sisi kuweza kuongelea hospitali yetu. Lakini sababu nina nafasi hii na naamini kwamba watu wengi wanasikiliza kipindi chako, basi nipende kuomba serikali ikiwa itawapendeza. Kuna dharura nyingi huwa zinatokea, lakini zinaweza kuhudumiwa kwenye hospitali hata hii hapa. Ningiomba kama itawezekana kuwa na huduma za dharura, kitengo cha dharura, emergency. Ninafahamu kwamba kuna ICU ama vyumba vya watu mahututi viko huko hospitali ya Nyakanongo, Lakini hatuna kitengo cha dharura hapa wilayani, na tunaangalia kwamba kuna dharura nyingi ambazo zinatokea ambazo inatakiwa kwanza uanze kumhudumia mgonjwa kabla hujampa referral ama hajaenda hospitali kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ningiomba hicho kitengo, ikiwa itapendeza, basi anayenisikiliza tuweze kukiweka hapa Nyakahanga, sababu ni hospitali kongwe ambayo inaweza ikamsaidia huyu mwananchi na kuweza baadaye kupata referral akiwa stable. Lakini pia nipende kushukuru wote wanaonisikiliza, sababu tumeongelea mengi kuhusu Nyakahanga hospitali, na nimesema kwamba Nyakahanga hospitali iko tayari kuendelea kuhudumia wananchi wake wa Karagwe na Kyerwa na wote wanaotufikia, na tunaendelea kupokea maoni yao, tunaendelea kupokea mawazo yao ili tuendelee kuboresha. Kwa hiyo karibuni sana. Yale ambayo mnafikiri kwamba hamjayaelewa vizuri, basi karibuni mpige simu. Simu ambazo nimezitoa ni za kwangu kama mganga mkuu, lakini pia ni za kwangu kama daktari bingwa. Kwa hiyo hizo hizo mnaweza mkazipiga kwa ajili ya kuuliza swali lolote ambalo mnafikiria kwamba linaweza likasaidia hospitali. Asanteni sana.
Tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo, lakini kama ilivyo ada huwa tunakupa taarifa ndugu mtazamaji wetu kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kinachokuja. Asante sana na tuendelee kuwa pamoja nasi wakati utakapokuwa ukifuatilia chaneli yetu. Tunakuomba usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili kwamba na sisi tuendelee kukuletea taarifa muhimu na zilizo bora zaidi. Asante sana. Ni mimi Oscar Kilengule nikiwa na kijana wangu Jafari nyuma ya kamera. Asante, niwatakie kila laheri na siku njema na ufuatiliaji wema wa kipindi chetu. Asante sana.